Karibu tena kwa Swahili, mashabiki wetu kwa Swahili Gunners Fan TV. Leo vile unavyoona leo niko nje na baris kidogo na niko mtaani mtaani huku kidogo, tulikuwa tunaongea na mafans wetu, lakini nimeona pia nigusie mambo na kuhusiana na hii miemko ya uhamisho ya wachezaji, na ningependa kuongelea kuna wachezaji ambao wamekuwa yani linked, yani wamegusiwa kuwa wanaweza kuja Arsenal. Na pia hapo awali tulikuwa tunaambia washabiki wetu kuna wachezaji wengine ambao tunaweza taja, lakini sasa tumeweka chini ya maji, kwa sababu naona kama Edu na Arteta sasa wamefanya vitu chini ya maji, na maana sasa vitu haziendi vile zilikuwa zinaenda mara ya kwanza, lakini polepole zinaenda slow, lakini bado tunajua tutakuwa but slow but sure. Ningependa kuongelea juu ya mchezaji kama Martinez. Ukiangalia Martinez, tumekuwa tukiongea kila wakati juu ya huyu Lisandro Martinez, Lisandro Martinez. Huyu ni mchezaji ndio kutoka Ajax, lakini unaona sasa hii tumeona kuna agent wake. Agent wake amekuja London, anakuja kuongelea mambo ya transfer, yani mambo ya mwisho wake. Na mchezaji huyu ametakana pia na Manchester United. Hapo ndo maana tunashindania Manchester United. Na bei yake iliongezwa, lakini ukiangalia mchezaji mwenyewe anapenda Arsenal sana. Na kwa hivyo unaona kama mchezaji mwenyewe katika roho yake ile anapenda Arsenal, lakini vile tu pesa I do na Arteta wafanye bidii tuongeze huyu mchezaji, kwa sababu huyu mchezaji ni mchezaji ambao tutamtegemea sana kwa kila upande. Na ningependa pia kuongea juu ya huyu mchezaji huyu wa Leicester City. Huyu tumekuwa tukiongea juu ya mambo yake ya anaitwa Tielemans. Tielemans ni mchezaji ambao tumekuwa tukihusishwa naye sana. Na huyu mchezaji ndio sasa hivi tumetoa mapeni. Mapeni yake pia iko ready, lakini shida ni kuwa sasa bado kidogo tunajaribu kuangalia vile tunaweza tukamchukua, kwa sababu ile pesa walikuwa wameongeza Arsenal pia wako willing, yani tunasema Arsenal nao wanajaribu vile wawezavyo kama wanaweza ongeza ile pesa, lakini ile pesa kidogo unaona mambo yake imetulia, lakini mambo yake ni chini ya maji. Najua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu huyu mchezaji tunaweza tukampata. Na pia tumeona hapo hapo pia tumekuwa tukihusishwa tena na mambo ya huyu Savic. Savic ni mchezaji mzuri sana wa kiungo wa kati, na huyu mchezaji pia anachezea ule Lazio kule Italia. Mchezaji tumemwona mchezaji ambao ni mzuri, mchezaji hata ukiangalia vile ana mapande, anafunga, anaweza tolea wenzake pasi moja mbili tatu akafunga. Ni mchezaji ambaye kweli tukimpata na nguvu zake pia stamina iko nayo, ni mchezaji ambaye anaweza kata moja mbili tatu, mchezaji pia anafunga. Huyu mchezaji ni mchezaji mzuri sana tukiangalia upande wa Savic. Na Savic mimi ningependelea ikiwezekana vyovyote vile, sasa tumetoa 50, bado wamekataa kwa sababu wanataka 60 70, lakini sasa sisi tumetoa 60, tumetoa 50, lakini pole pole tunaenda, lakini kila kitu chini ya maji sahihi. Hatutaki tuseme kitu alafu tena tuje pia tufanye nini katika hii transfer, pia tuone kama tunaweza tukachukua mchezaji. Tukiangalia pia kuna mchezaji mmoja ambaye hata tulikuwa tujui ni mchezaji gani, mchezaji kutoka Kosovo, mchezaji ana miaka 23, mchezaji bado mdogo, lakini anacheza kule Lille Ufaransa, anaitwa Edon Zhegrova. Edon Zhegrova ni mchezaji ambaye anacheza upande wa, alizaliwa Ujerumani na mchezaji ambaye anacheza sana sana upande wa kulia ama kushoto. Huyu mchezaji tumeona pia ukiangalia katika move zake si mchezaji mbaya, mchezaji ambaye anaweza kata moja mbili tatu, pia akatoa pande kwa wenzake, wenzake wakafunga. Ni mchezaji mdogo lakini pia bei yake pia si ghali sana, lakini umeona pia Arteta pia anajaribu vyovyote vile, hata kama anaweza mleta katika hii squad ya Arsenal, pia saidie Arsenal sana. Mchezaji mzuri. Hapo awali ulikuwa umesikia kama Leno. Leno pia naona Leno anatoka. Kuna wachezaji wengine ambao wamehusishwa kutoka Arsenal kama vile mchezaji Leno. Na Leno naona pia anatoka anaenda Fulham. Na bado tu ABC kidogo tu, bado mambo kidogo tu kidogo alikuwa ameshaenda Fulham. Lakini pia tukiangalia mambo yake si mabaya sana. Na pia umesikia ile maneno pia imegusa hapa na hapa mambo ya London, siku na mchezaji alikuwa anataka kukaba msichana mdogo, mchezaji ambaye anacheza World Cup, mchezaji ambaye ana miaka 29, mchezaji ambaye hajasafiri na wenzake kwenda kufanya nini. Hiyo ni mambo na hapa na hapa. Ndiyo sawa, hatuwezi sema sana because ni mchezaji wetu, kama si mchezaji wetu bado hawajakuwa na uhakika kama ni mchezaji wetu ama sio mchezaji wetu, lakini bado anajaribu kuchunguza ni nani huyu. Ukiangalia mtu kama tunajua wachezaji wawili kwetu ndio wana miaka 29. Kuna huyu anaitwa Partey na kuna huyu mwingine anaitwa nani, Xhaka. Xhaka tumeona kuwa ameenda likizo. Partey ndio bado alikuwa ndani ya London. Lakini sasa Partey ndio sawa, wanasema ndio roho zetu bado zina dukuduku, lakini tunamwombea Mungu haya maneno yapite, tupate mchezaji kwa sababu tunamtegemea, asiwe na shida kama ile Greenwood bila ilipatikana ile shida ile. Hatutaki hiyo shida ingie katika Arsenal. Na ndio hivyo mashabiki Tumwombeni huyu jamaa tubaki naye, tusije tukampoteza, kwa sababu haya maneno unajua Waingereza na hao vile walivyo, masheria zao ni mingi sana. Asanteni sana, na pia mjue msubscribe, mtako like, mtako share. Asante sana shabiki.